Polisi huko Sotik wamemkamata mama wa watoto watano baada ya miili miwili ya binti zake waliotoweka wenye umri wa miaka 12 na 9 kupatikana ikiwa imezikwa kwenye kaburi lenye kina kifupi ndani ya shamba lake la chai. Wasichana hao wawili waliripotiwa kutoweka tangu wiki jana na kupatikana wakiwa wamekeketwa vibaya na kuzikwa katika shamba hilo katika kijiji cha Nyatembe, Sotik, kaunti ya Bomet. Kulingana na chifu wa eneo hilo Leni Kirui, aliambia KTN kwamba walimkamata mwanamke huyo ambaye atasaidia polisi katika uchunguzi. Wakati huo huo, Kirui aliongeza kusema kuwa polisi pia walikuwa wanamsaka mwanamume ambaye si baba wa wasichana wawili waliokuwa wakiishi pamoja na mama wa wasichana hao. Alitoa wito kwa wananchi pia kusaidiana na polisi kwa kutoa taarifa ili mtuhumiwa aliyeko mahabusu aweze kukamatwa.
Mchana wa leo tulipewa habari ya kwamba kuna watoto wawili ambao walikuwa wamepotea na wanakijiji walikuwa wakisuspect kwamba shimo ambaye walikuwa wameona imechimbwa, tena hiyo shimo ilikuwa imefunikwa, na walikuwa wakisuspect kwamba labda watoto hawa wameuawa na kuwekwa katika shimo hilo. Wakati tulipopata habari na tukapata mama ya watoto, tukamhoji na tukapeleka police station, tukapeana report kwa police station, tukakuja na maofficers wetu wa DCI na maofficers wetu wa OCS wetu wa Sotik, na tulipofika kwa scene tukaona kweli it is a suspicious grave ambayo iko kwa shamba ya mama huyo.
Ni afueni kwa shule za